So hivi ndivyo mtu unaweza kufanya journaling. Hivi ndivyo mimi navyoweza kufanya journaling. Journaling ni kama kutunza kumbukumbu ya kila kitu unachokifanya, analysis, entries ulizopata na loss ulizopata, si ndio? Haijalishi. So journal yako inatakiwa iwe na section. Section ya kwanza inatakiwa iwe ni date ambayo tunasema, okay, for those English speakers, I mean, I'm just talking about how you can be able to journal your trading activities. So this is like an overview of what my journal looks like. Okay, I cannot show you here because it has a lot of you know what I'm talking about. So the date, the pair that you're trading, okay, the analysis part, what are you looking at in the pair, the entries, the lot size used, okay, the reward, and the PL, the P and L size, the profit and loss side of your account, and the account balance. Okay, but there is one thing that I always add in my books, that is concerning of what I learned, the lesson. Because sometimes you may get a loss, and the issue is, the problem is not just getting a loss, the problem is not learning. You get a loss and then you don't learn. How did you get that loss? How to recover it? What mistakes did you make? Hizo ndio vitu ambavyo unatakiwa kujiuliza kwamba ukipata loss sio tu uiache alafu useme ah, ngoja tutatafuta setup nyingine. Hapana, unatakiwa kujifunza hiyo loss umeipata pata vipi, ni kosa gani ulilolifanya, au pia unawezaje ukaavoid hiyo loss kama ikitokea situation kama hiyo uliyoiona to the next time. Kwa uta screenshot hiyo, utaweka pembeni, utatunza na vitu kama hivyo. Lakini hizi vitu vyote hivi unaweza ukavifanya in terms of written, yani mtu unaweza ukawa na daftari lako maalum kabisa kwa ajili ya trading, then ukawa unaandika sawa. And then mimi tayari mimi nina notebook mbili kubwa sana, moja ilikuwa ishajaa, sasa hivi niko na nyingine ambayo naendelea nayo. Sasa hiyo waga naandika, lakini the other way ambayo kwa wale ambao hawapendi sasa kuandika, let me share my whole screen here, the entire screen so that I can show you. Njia nyingine ambayo mtu unaweza ukaitumia ni kwa kutumia Telegram. The other way, for those who don't like to write things, you can just use these technologies, which is what? The Telegram. Okay, you can open just your Telegram and then and create a channel or a group, alafu ndani ya hiyo channel au hiyo group ndio utakuwa unaweza kufanyaje, utakuwa unaweza kuposti screenshot za before and after. Unaweza ukaona unaweka screenshot, unawekea na maelezo kwamba hii ni entry fulani, imechukulia time frame fulani, analysis yake nilianzia hivi na hivi na hivi. Unakuwa na journal pale, kwa sababu kuna Telegram tunasema kwamba Telegram inaweza kuhifadhi vitu muda mrefu. Telegram has an ability to hold things for a long period of time. So you can create a channel just for you, or you can create a group just for you. Okay, don't add anyone, and then you can just like Screenshot the before and after, explain that entry, the lot size you take, the if the profit, the account status, things like that. You just journal it. This is very, I mean, I use it. I have my own channel. This is like for me. This is for me. There's no one here in this channel. And this one is a 10x community for those my students. Yeah, things like that. So you can do that and things will be just fine. That's a simple way